The party leader and all protocols observed. Kwa watu wa Mombasa, ODM. Hapana, sioni, sisikii. ODM. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga. Mimi ndio dada ya baba. Mimi ndio kitinda mimba. Na sasa mimi ndio nilikuwa na yeye. First of all, nawapigia pole sana. Kila mtu poleni. Najua vile mnasikia. Sio sisi mnatupigia pole sisi peke yetu, hata nyinyi najua mmeumia. Kenya imeumia, dunia imeumia. Lakini baba alienda, mimi ndio nilikuwa na yeye, alienda na nguvu yake. Baba went as a soldier. He never got sick, he was not down. He walked walk. When he collapsed, and we took him to the hospital, and he went very peacefully. So I think that is a consolation. Alienda na ile peace amekuwa nayo kwa Kenya mzima. Baba kama angekuwa peaceful, tungekuwa na hizi war zote all the time. Hata Tanzania sasa hivi mnaona vile iko. Lakini I want you people to stay strong. There are some things he told me the last minute, those ones I will discuss later, not now. But I want you to know that he said ODM. He kept on telling us, myself, even Winnie, the last things he told us was that 8 in the night, me, he told me personally, is that the party must remain strong. Now, without a strong party, hakuna pali tunaenda. Party haiwezi kusambaratika. Party lazima ikuwe moja. Na tusimame na tuseme, simama gangari. Na msiwe waoga. This is the biggest party we have in the whole of Africa. Tunasema onge ringo. Umesikia hiyo? Onge ango, onge ringo. Hakuna kukimbia. Tunawachia wanani party. Party zingine ndogo ndogo, zingine za sijui tribe moja, sijui nini. Hapa unaona mimi siwezi hata kuongea Kijaluo. Kuna sijui watu nimeona Waturkana, wale wa Coast wote wako hapa, na hii ndio party yetu. So I want us to be strong. Now we are having by elections. Kesho tunaenda Magarini. We are going as Orange. Orange ODM. Hakuna party inaitwa broad based. Umesikia? Hata Malava tuko na candidates ya UDA na wapi. Wanaenda kama UDA. Sisi pia tunaenda kama ODM. Kama ODM. Sisikii. ODM. Hivyo ndio sauti nataka. Najua tuko na nini, tuko na huzuni, lakini party lazima iendelee. And I'm saying a united party. Tukifika 2027, whoever, we can feature our own candidate, we can say UDA kuja and kuja ujoin sisi, ama ikue party yao wengine wakuje kwetu, but we must go to that table strong. Kama tunaenda huko strong, hatutakuwa na party. Hatutakuwa hata na mabiti. Hata ukiingia anywhere, you have to have the people who are yours. Your soldiers are there, and you guys are our foot soldiers. Msidanganywe. Party ni hapa, sisi ndio party. ODM is going to remain strong. The party leader here is a very fair party leader that we have. He is going to look after everybody. Hakuna kushika mkono. God bless you all.
Asante sana Mheshimiwa Ruth. Sasa ningelipenda kumwalika ndugu yangu Senator Senior Issa Juma Boy. Mombasa. Okay. Bye. Nakwambia.
Asante mwenyekiti wetu. ODM. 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 Aya, party leader wetu ambaye pia ni senator wa Siaya. Mimi kule katika bunge la Senate tumuita Jasiaya. Yani from Siaya. Karibu Mombasa. Karibu pia Secretary General wetu. Huyu ni jamaa ambao upigizana naye kumbo sana pale katika Senate, lakini tuko pamoja. Minority leader wetu kiongozi Senator Stewart Madzayo pia karibu Mombasa.
Mstahiki governor, wabunge, Sheikh Omar Mwinyi, Badi Twalib amekuwa na udhuru kidogo, dada yetu Ruth Odinga. Nataka kwanza nimpe fursa ndugu yangu Senator Issa Boy kutoka Kwale. Party leader Senator Issa Boy mara nyingi huwa yuko Mombasa na tunafanya kazi na yeye kwa ukaribu sana. Simchomei. Lazima huwa anafanya kazi sana kwa ukaribu. Kwa hivyo karibu Mheshimiwa Issa.
Asante sana Mheshimiwa Faki, party leader wetu, deputy party leader, SG wetu, minority leader wetu, waheshimiwa wabunge, speaker, ma MCA mlio hapa na wanachama wa ODM. ODM! ODM! Mimi sina mengi ya kusema party leader, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi wanachama wa ODM kujumuika kukuona kwamba leo umekuja rasmi ili tukujue kwamba chama kina mwenyewe pia. Waswahili husema simba akifa lakini mwana simba ni simba. Kwa hivyo baba wewe ni simba bado pale pale. Pia nashukuru kwamba leo ulipata fursa kuongea na viongozi wangu wa Kwale, chairman walikuja kukuona. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu ni kuwaomba wanachama kwamba tuweze kumuunga party leader wetu kwa ukarimu kama vile alivyokuwa baba. Tusiyumbe yumbe, ule mwelekeo atakayotupatia kama party leader ni sisi tuende nayo. Kama alivyosema pia SG wetu, tumuunge mkono SG wetu pia, kwa sababu huyu SG ametoka mbali sana na hichi chama na pamoja na baba pamoja mbali sana. Kwa hivyo bwana SG, sisi kwa niaba ya watu wa Kwale, party leader, natoa shukurani kwamba sisi kama wa Kwale tunakuunga mkono wewe, usiwe wasiwasi party leader. We'll work with you. Whatever you'll guide us and tell us how to go about with the party. Mimi nachukua jukumu kama vile senator wa Kwale, kwa sababu kule Kwale tuko na viongozi wawili tu katika ngazi za juu. Senator ni mimi Issa Boy na women rep ambaye kidogo leo amepata udhuru, ameenda safari kidogo. Sisi wawili pekee yetu, na pale zamani Kwale ilikuwa kuanzia governor mpaka chini kwa ni ODM. Na tutahakikisha hii 2027 Mungu akipenda tutarudisha msimamo wetu wa chama vile. Maana baba ameenda, lakini huko alipo tutafanya juu chini tuhakikishe kwamba chama kimechukua viti vingi sana katika nchi yetu itachaguzi utakaokuja. Kwa haya machache baba, tunakushukuru sana na kuombea Mungu tutakuwa na wewe na tutazidi kuendelea na wewe. Asanteni sana wananchi, wabariki. Shukrani.
Asante Mheshimiwa Issa, lakini leo kusema nseme nsiseme? Na mimi pia niseme mawili matatu kabla ya kumpisha kiongozi wangu wa wachache katika bunge la Senate. Party leader, kwanza twashukuru kama watu wa Mombasa na ODM katika Mombasa County kwamba hii ndiyo shughuli yako kwanza rasmi kama party leader, mbali na kusimamia ama kuwa chair the Central Committee meeting on Monday this week. This is your first function as the official leader of the ODM party. Tunakukaribisha Mombasa, na hawa wote ndio askari wetu wa mashinani. Na kama walivyotangulia viongozi waliosema ni kwamba ODM ndio chama kikubwa kabisa nafikiri katika Afrika Mashariki na labda Afrika nzima. Ni chama ambacho kina structure zake. Kwa hivyo hatuwezi kuvunja chama kwa sababu ya ahadi, kwa sababu chochote kinachozungumzwa sasa ni ahadi tu. Kile ambacho tuko nacho sisi ni chama chetu na nguvu zetu. Na nguvu zetu ni kwamba chama chetu waweza kwenda mahali popote katika Kenya ukaita ODM na utapata watu wa ODM. Hawa wengine mpaka watafutane. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa ati sasa sisi tuko broad base, kwa hivyo lazima sisi tuko chama chetu cha ODM. Wale ambao wako katika serikali ni watu ambao wametolewa kwa chama kwenda kusimamia serikali. Kwa hivyo lazima umoja wetu tuuchunge, ndio silaha yetu kubwa. Leo tunazungumza hapa Mombasa, katika viti 6 vya ubunge tuko na viti 5. Tuna kiti cha women rep, tuna kiti cha senator, tuna kiti cha governor. Sasa tukija tukiambiwa ati sasa kwa vile twashirikiana na wengine tuache hivi, tuache tupoe hivi, tutakubaliana kweli? Tutakubaliana kweli? Kwa hivyo umoja wetu ndio silaha yetu.
Party leader, tutakuhakikishia sisi Mombasa tutakubaliana na maamuzi yote ambayo utakayofanya, kwa sababu pale katika chama at the highest decision making tumewakilishwa vizuri sana. Gavana yetu ni deputy party leader, Mheshimiwa Mishi yuko kwenye Central Committee, Mheshimiwa Mazai yuko kwenye Central Committee. Kwa hivyo sisi kama Pwani tuko well represented katika ODM na hatuna sababu ya kuanza kutapatapa. Asante sana, nitamwalika minority leader na yeye aje aseme machache.